Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya podini na pia ningependa kuwakumbusha kuwa nitawekea link kwenye description box ya website yangu ya mapishi haya. Kwa hiyo mahitaji ni kama yafuatayo: niko na mayai 6, sukari vijiko 6 kwenye kibakuli cha kwanza na vijiko 6 kwenye kibakuli cha pili. Niko na maziwa 500 milliliters ambayo kwamba ni kiasi kama hicho, alafu niko na ice cream flavor. Kwa hiyo nitaanza kuipika sukari, ile sukari kwenye kibakuli kimoja ambayo kwamba ni ile sukari kwenye kibakuli kimoja nitaipika mpaka iyeyuke. Mpaka iwe kama hivyo mnavyoiona. Alafu nitaendelea na matayarisho mengine ambapo kwenye blender nitatia maziwa na pia maziwa kwanza niliyachemsha na iliki. Kwa hiyo nitatia maziwa, sukari, ile sukari kwenye kile kibakuli cha pili, sukari kwenye kile kibakuli kingine. Alafu nitatia na mayai na ice cream flavor. Na pia kama huna ice cream flavor unaweza ukatumia iliki peke yake. Alafu nita blend, na baada hapo nitamimina mchanganyiko kwenye ile sukari niliyoipika, alafu nikaiacha ipoe. Kisha nitafinika aluminium foil kwa juu. Nitafunika aluminium foil kama hivyo mnavyoona. Na baada ya kufinika nitaitia kwenye oven ni bake. Na kwenye ile tray ya oven hakikisha unatia maji, alafu ndo unatia sufuria unaanza kubake. Na baada hapo podini yetu iko tayari kama mnavyoona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kunifollow Instagram na kunitag iwapo mtajaribu mapishi haya. Pia msisahau kusubscribe na pia kubonyeza hiyo link kwenye description box ili iwapeleke kwenye website yangu muone maelezo ya mapishi haya. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu.